Weekend, of course, na sio mbaya tukapeana ushauri kidogo, japo kidogo tu, si wateti wala si wasemi, ni ushauri tu. Kuna hizi trips ambazo zinafanyika wakati wa weekend, Jumamosi, Jumapili, mara nyingi ni trips za boti ambazo zinakuwa zinaelekea kwenye visiwa vya karibu, kwa mfano Mbudya kutoka huku Dar es, kutoka upande huu wa huku hapo Masaki Masaki, au anapandia wengine kutoka Mbezi kuelekea Mbudya. Sasa ni ushauri ambao nautoa kwa wale waandaaji wa hizi events ambao wanafanya maeneo ya Mbudya, tafadhali, the way ambavyo unakuwa unawasemesha wateja wako ambao ndo wale ambao wanakuja kwenye events zako, unavyowabembeleza, unavyowaaminisha kuwa watapata usafiri wa uhakika kwenda na kurudi, basi ufanye hivyo kweli. Maana mara nyingi imetokea baada ya mtu kulipia, wakati wa kwenda sio shida, lakini wakati wa kurudi inakuwa ni yani karaha. Unakuta tayari ni saa 3 usiku, alafu wakati wa kwenda maboti labda yako 10 au 15 au 20, lakini wakati wa kurudi, kumbuka watoto wamekusanyika sehemu moja, alafu wanarudi, kila mmoja anataka kurudi, kuwahi kurudi, lakini unakuta viboti vile vidogo vidogo, sijui ni vingalawa vile, unakuta viko vitatu tu. Sasa vitatu kwa watu 200 au 300 ambao umeweza kuwakusanya ukawajaza pale kwenye ile eneo, unafikiri watarudije? Usalama wao unakuwa ukoje? Mtu anarudi ameloa mwili mzima, na kiusalama pia sio sahihi, especially usiku. Mtu anaweza akadondoka na watu wasijue kuwa amedondoka kwenye maji. Kwa hiyo please, nyie ambao huwa mnaandaa hizi trips, boat trips kuelekea kwenye visiwa kama Mbudya, tafadhalini zingatieni usalama, especially wa usafiri wa kurudi. Mnatesa watu, mnatesa watu mnavyowajaza na kuchukua hela zao kabla, iwe hivyo hivyo, yaani muwajali wakati wa kurudi. Alafu most organizers wakuwa wanawahi kuondoka, alafu wanawaacha watu wanakuwa wanatapatapa na kuhangaika wenyewe. Tafadhalini, hii nikiisikia tena nitaanza kuwataja kwa majina. Mimi naitwa Barbara Hassan, nitakuwa naye Evans Bukuku na wewe hapo hadi saa 3 asubuhi ya leo. Usisahau nitakupa namba ya simu kwa ajili ya wewe kuweza kutoa maoni yako au maswali au kuchangia wakati wa vitu vya ndani ambayo itakujia baada ya Motisha. Hii ni Big City Breakfast.